Wakati wote mpo mkiani, hamna afadhali, hakuna wanini hapa.
Unajua yule si aliongea kabla ya sisi kucheza na Wydad.
Lakini mlikuwa mnamcheka wao, mnawacheka wao kabla wao hawajacheza.
Yaani kuchekana ndo raha ya mpira dadangu. Yaani kuchekana au kusemana ndo burudani. Anapokosea mwenzio unamcheka. Ile ndo raha ya mpira ili tupate maneno ya kuongea.
Kwa sababu mnachekana mchekani.
Sasa hivi hatuchekani, ila kuanzia tarehe 19 kila mtu ataangalia amebeba msalaba wake. Ndio maana yule mwenzio akasema sasa hivi kuna mchawi si kuna nini, alisema nani Alikama.
Alisema kuna mchawi na mganga sijui.
Mchawi si na mganga. Kwa sababu mambo yote hatuchekani sasa hivi. Ila mimi nasema maji na mafuta yataanza kujitenga tarehe 19.
Na tarehe 20.
Kuelekea hamasa yenu kesho, kesho nyinyi mnaenda kwa mfumo upi? Labda mtavaa nyote makote au?
Kesho ni mwendo wa makoti kesho. Kesho ni mwendo wa makoti, lakini ukiwa umevaa t-shirt ya Simba Sport Club ni mwendo wa makoti na vile vikofia vile unavikiweka pembeni, ni vumbi mwanzo mwisho. Tunaanzia hapa Benjamin Mkapa mpaka Zakiemu, tunaenda kumalizia bara lake huko.
Mmetisha.
Hatari sana. Tunawakaribisha.
Sisi tupo.
Tunawakaribisha muangalie nini Simba Sport Club inaenda kukifanya. Umeshanielewa? Na tunawakaribisha sana mashabiki wa Simba tarehe 19 tujitokeze kwa wingi. Tena mechi ni saa 10 jioni. Tunakuja kummaliza hiyo Wydad hapa. Mpaka watakuja kuomba maji, watakuja kuomba maji. Wakati huo wameshakula mbili kwanza kipindi cha kwanza. Tunakuja kumaliza hapa. Simba anapokuwa na jambo lake dadangu, hatunaga shughuli ndogo. Yaani hiyo ni mwanzo mwisho, ndio mbelekea pumzi ya moto. Yeye mwenyewe hata amini.
Umetisha.
Pamoja sana.
Uwanja wa Uhuru tumekutana na shabiki wa Simba Musa Mjengi. Tunaenda kuzungumza naye mechi ya leo. Anaionaje? Sasa hivi ni saa 7 lakini bado mashabiki hawajajitokeza. Musa, mambo vipi?
Safi kabisa. Vipi habari za kazi?
Salama, bado masaa mawili tu kama na nusu, masaa mawili tatu kasoro hivi bado mashabiki. Hali ilivyo Benjamin Mkapa, Uhuru bado.
Ni kweli kabisa, mi najua kabisa sasa hivi watu wanajongea jongea wanakuja. Unajua leo ni siku ya Ijumaa. Wengine wameenda weekend imeanza leo, lakini unajua wengine sawa, lakini watu wanatoka maofisini ndio wanaelekea hapa.
Weekend inaanza leo. Muda wa swala ushaisha.
Unaona inapofika hata mara ya mwisho kama tulicheza na Namungo hapa, na ilikuwa pia ni siku ya kazi kama sikosei, lakini watu ilipofika saa 9 saa 10 mpira umeanza kabisa, ndio unaona kabisa watu kuna foleni, watu wanazidi kuingia. Kwa hiyo bado ni mapema sana kusema kwamba watu hawawezi kufika uwanjani. Watu wanatokea sasa wanakuja wanajongea mpaka inapofika saa 8:30 saa 9 mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Yote kwa yote tumekuja kuisupport Simba yetu. Hii ndio Simba Sport Club. Simba yenye kocha bora Afrika, Benchika. Mechi mbili naona timu kabisa imebadilika, mambo yako vizuri.
Japokuwa hajapata matokeo mazuri.
Japokuwa hajapata matokeo mazuri kwa sababu ile ilikuwa ni mechi ya klabu bingwa. Unajua kwenye klabu bingwa ukipata hata kama pointi moja ni muhimu sana, kwa sababu tumepoteza hiyo na Wydad, lakini ndo kujifunza na ndo mpira ulivyo. Lakini kwenye ligi kuu tunaanza sasa na Kagera. Kagera leo watatujua sisi ni akina nani. Leo tunataka pointi 3 za Kagera ili tufanye mazoezi mazuri kuelekea tarehe 19 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne kwenda kumkanda Wydad Casablanca hapa na uwanja Benjamin Mkapa hapa Uhuru. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri kabisa.
Benchika kosa lilofukuziwa kule katika USM Alger alipokuwa anachezesha, alipofukuzwa ni kwa sababu katika ligi kuu alitaka kushusha timu daraja, japokuwa katika klabu bingwa shirikisho amini mwaka jana alifanya vizuri, katika ligi kuu yake hakufanya vizuri, timu ikaweza kushuka daraja. Sasa hivi amekuja katika klabu bingwa, ipo na Simba mechi mbili, kadraw moja, kafungwa moja. Kibarua kinaanza katika hapa sasa mechi za ndani ligi kuu.
Sawa.
Unaona atafanya yale ambayo alifanya kule
Unajua siku zote tunasema hivi, tusiishi kwa kukariri. Hata kama jana ulifeli, unaona unaweza kuangalia nilijikwaa wapi ukajirekebisha, mwisho wa siku ukafanya vizuri siku za usoni. Sio, umeelewa? Kila kitu kina mpira ni moja ya makosa, lakini heshima yake, ubora wake tunaujua wa Benchika, hakuna mtu asiyojua, kwa sababu ni kocha ambaye ameshafanya makubwa sana. Katika makocha wote waliokuja Tanzania, hakuna kocha alishawahi kuja Tanzania ambao alishawahi kuchukua kama Super League, alishafika nusu finali klabu bingwa, shirikisho kachukua.
shirikisho bado.
Umeona? Kwa hiyo unaona Tanzania tumemleta Benchika, kocha mwenye ubora na amefanya karine hii, sio kwenye kugugo kusema mambo ya kizamani una Google.
Tumeona sisi, tumeona mwaka jana.
Umeona, unaona wewe umeona kwa macho, kila rika limeona. Hata mwaka jana Yanga amefungwa wanaona, na ndio hata wenyewe hawezi kuongea
Hivi tukio gani ambalo alikumbuka mara mwisho Benchika kufika hapa na akalifanya?
ndo kama ile kumkanda Yanga.
Alimkanda Yanga hapa anajua.
Nasikia amecheza naye pia alimkanda kule.
Ndio alimfunga hapa mbili. Sasa wewe unafungwa nyumbani mbili, alafu hilo ilikuwa ni kule umeenda umemfunga moja, lakini alichukua ndoo.
2-1.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo unaona ni kocha mzuri, na leo tutarajie kabisa mabadiliko cha kikosi chetu na wachezaji ukiangalia sasa hivi wana fitness, yani sio mechi mbili, lakini tumeona mabadiliko.
Mechi mbili tu.
Hata wewe mwenyewe ni macho, wewe mwenyewe umeona kabisa kwamba mechi mbili, lakini timu imefanya vizuri tofauti na mwanzo ilivyokuwa inacheza. Mwanzo ilikuwa inacheza wachezaji hawakimbia wajitumi, lakini sasa unaona kabisa mchezaji akiingia wana perform vizuri, wanatafuta nafasi. Bado tatizo ni kupata matokeo, umaliziaji. Tunapata nafasi.
Je, shida iko wapi? Shida kwa Simba sababu wamesema kwamba hamna shida ya striker nyinyi, kuna Baleke pale mbele, kuna John Bocco, kuna Moses Phiri.
Ukisema striker Tanzania hii Simba ndio inaongoza kuwa na mastreka pale.
Yes, ndio maana nimekwambia tatizo ni wapi?
Kwa sababu yes, sasa unajua timu ikitoka kwenye kustruggle, usiangalie mchezaji mmoja mmoja. Tumetoka kwenye kustruggle, unaona timu ndio inajitafuta. Sasa inapojitafuta, unaona hata mastreka pia bado wanakosa zile nafasi. Unaona walimu wanaendelea kulifanyia kazi na najua leo watakuja kutupa matokeo mazuri kabisa hapa. Hawa ambao tunasema kwamba hawafungi, lakini mwisho wa siku leo watatupa matokeo mazuri kabisa.
Nani, Baleke, Phiri au John Bocco?
Yoyote atakayeanzishwa, Jean Baleke ataanza kama kawaida au Moses Phiri, hata viungo wakina Onana wanajua kuscore vizuri magoli. Kwa hiyo wakina Saido ni wafungaji wazuri sana. Sio, umenielewa? Kwa hiyo yoyote anaweza kafunga. Kikubwa tunachotakiwa ni kupata matokeo. Hicho ndio kitu.
Onana gari limewaka kweli kweli, sasa hivi unamwona kila mechi humo.
Ndio maana yani kama ni upele umeshapata mkunaji. Kwa sababu Onana kama ni upele umeshapata mkunaji.
Kama ni nini?
Kwa sababu Onana sasa hivi unaona anamuweka.